Buda, pale kwa kinyozi umekuwa ukienjoy kupapaswa kichwa na madem kama avocado haijaiva. Leo ndio utajua ujui. Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power, BudaBoss. And if it's Wednesday, of course, you know it's ladies first. Au namna gani? What? Just imagine. Dem amebaia chali yake lawn mower kama birthday present na akatouch barua ya kumwambia the next time unapapaswa na kale kadem kwa kinyozi ndakunyoa na lawn mower. Hapo ndo nikajiuliza, haya kwani hii story ukuwa serious? Buda, hii ndio story leo tunataka kuchambua tusikie hisia za madem ni gani. Lakini kwanza panelists wetu ndio hawa. Marion Mwangi, assertive but loving interior designer of Malia Interiors. Sheila Wayua, fun and easygoing makeup artist and actor. Faith, wife, stay-at-home mother, homeschooler, and sometimes moonlights as a civil engineer. Christine Wanjiru, aka Shima Bez, a typical ghetto girl who operates bulldozers, excavators, and graders. Ladies, mazee, yani, just imagine your man. Imagine the frustration huyu mwanaume ako nayo kupoteza nywele. Na unajua mazee, akili ni nywele. Imagine the injuries huyu mwanaume amepitia kwa kichwa akikatwakatwa na hii mashini, probably because uchali pia labda kona kawivu. Imagine the thoughts uchali anasumbuka nayo kwa akili. Anataka kulipa so 3 ya kinyozi na ako na ndevu tatu. Imagine the frustration uchali anapitia. Alafu cho kuna tu kiumbe fulani kia Mungu kimejitolea kumake sure tu anamuosha kichwa, kumake sure tu anarelaxisha mawazo in a systemic manner. Unapata? Madam, shida iko wapi? Na mimi nauliza on behalf of Machali. Ladies, what is the problem? What's wrong kama mazee tuko na madem wanaosha machali kichwa kwa kinyozi na kama massage kadogo? Shida ni?
Nikupate.
Daddy, nikupate.
Hakuna shida.
Ati demu ako hapo tu unafanya, afu kwanza umefunga tu macho ati unamsikiza. Daddy.
Mi kwanza sina noma. Akitaka hata kuchimba hiyo kichwa ingie nayo mpaka ndani. Mi sina wasi.
Kan tu ni routine. Msee anaenda kunyoa nywele and that is the process. Mazee bana. Jipe life kawa hivi.
Najua ni professional, hata mimi kwa hao ni professional pia. Na hizo styles zenye unaenda kufanyiwa, hata mimi naweza fanya.
The problem I think inaweza kuwa tu wewe as a chick. You're supposed to deal with yourself. Deal with your insecurities. Just deal with yourself.
Massage, it's about soul and body. Sawa, daddy. So una connect na huyo mzee.
Every other time nitakuwa nakasirika. Oh, ulienda ukasaviwa na dem ako na miniskirt. Oh, ulienda ukamasajiwa na dem msupu.
Si ni kinyozi umeenda?
Ehe.
Umenyolewa?
Mhm.
Umeosha kichwa? Umeanza kushikashikwa kichwa, si ndio?
Mhm.
Purpose yako ukaenda kinyozi ilikuwa nini?
Kunyolewa.
Kunyolewa. Na massage ni part ya nini?
Kunyolewa.
Kunyolewa, si ndio?
Si amelipia. Let them do their job.
Umelipia kunyolewa. Kufanya nini? Kunyolewa, kusheviwa. Si massage.
Hiyo ni service. Really. It's a service.
Would you prefer chali yako akifanyiwa massage na chali ama na dem?
Chali ni sawa.
Mtu yoyote mwenye ako kwa hiyo salon mwenye amefanya ameemployiwa a massage, Let them do their job.
Ehe.
Mi hutengenezwa nywele na chali. Unaona? So, ka husband wangu atakuwa na issue every time namwambia, oh, by the way naenda kufanyiwa nini na Mose yako, z.
Boy, akama ni hata nataka ni massage kichwa hata mimi nisikie venye wewe unasikia ukiwa huko. Mimi siwezi mind.
Because najua huyu msee mwingine ndio ako skilled kwa hii work.
But hakuna zaidi hapo. Hiyo ndio kitu moja mnakosa ku understand. Umeenda kinyozi, huyu dem ako job yake. Huyu dem akufanyia ati massage juu anakudai. Wewe ndio umeenda hapo, si ndio? Ni wewe ulete ujinga wako unamdai. The same way pia mimi nikienda salon, uchali, hiyo ni profession yake, anashuka na nywele, si ndio? Wacha nishuke, ani massage. It's okay with me, massage kichwa, shika yote.
Yes, ni ya kichwa. Yeye anakufunga mpaka unafunga macho unasikiza. What are you listening to?
Ile ujinga siwezi fanya, hata siwezi taka kujua ile kinyozi anaendanga, cause hiyo nihusu.
Na kufuatia nini? Lord, why am I following you?
Unamfuata kinyozi, unamzindikisha, ama unaenda kumchunga asifanywe massage. Unajua kuna vitu zingine bado lazima tuangalie.
Ka tulikuwa na yeye na tuko na shughuli, alafu ikwe ni ananiambia anataka kupitia kinyozi, tunaweza nimekaa naye mara moja.
Inaweza kuwa unampeleka tu ile venye unaweza peleka mtu wako kinyozi chali, unaelewa? So unamwambia babe, nipeleke kinyozi, tunaenda tunakaa hapo unanyolewa. Mimi tutakaa tu ufanye massage niko hapo. Mimi ni umi because at the end of the day wewe ni wangu, si ndio? Huyu dem ako job.
Wewe unyolewe, kuja home. Niambie she, nataka unifanyie massage. Nitakufanya.
Unaona ndevu? Unaona hapa? Akitaka hata kutoka naye akikumassage, mimi am okay. Huku akitaka kushika du come home ukiwa mred, mimi I don't care.
Kama wewe as a wife unasema tu ni sawa, it's okay. Enda tu fanyiwe massage, urudi maybe anataka ni sawa. But for me it's a no no.
Makosa ni kue nimekaa hapo mshaanza hata magame. Kidogo meno umeanza kuona ikifikia hapo sasa hiyo si massage.
Unless husband wako anaenda specifically kwa ajili ya huyo dem, hapo sasa kuna issue. But kaa anaenda kunyolewa nywele, cha nyolewe.
Zunguyas. Hii story nilikuwa nataka sana kucomment, lakini juu nimekumbuka nikitoka hapa naenda mtaani. Us takeona. Kichwa naye tutaoshwa tu.